Ni mchezo kati ya timu ya Uhamiaji na timu ya Mafunzo. Hawa ni washika mitutu wa visiwa vya Unguja. Wajelajela, tuna imani watakwenda kuonyesha ubabe wao. Maafisa Uhamiaji pia wanataka kwenda kukiendeleza kile ambacho wameanza nacho kwa msimu huu. Si maajabu ya Musa, bali ni kutafuta alama tatu katika mchezo wa mpira wa miguu. Mikono inakwenda kugonga kuashiria football ni mchezo ambao ni wa kuhimiza urafiki, upendo na umoja pia. Fair play ndio kitu ambacho kinahimizwa na ndio kauli ambayo tunaishi nayo katika mchezo wa mpira wa miguu. Wachezaji wa timu zote mbili, Idi pamoja na Udindi Said. Mpango utakwenda kuwa mzuri. Benchi la ufundi Abdul Saleh Abdullah Muhammad. Kwa upande wa timu ya Mafunzo, mabadiliko ya benchi hili la ufundi zitakwenda kwa timu ya Uvumbi, na mwamuzi ameshapiga kipenga kuashiria kuanza kwa mchezo huu, na ambaye tutakuwa pamoja katika masimulizi kwa dakika 45 za kwanza na za pili 90 kwa ujumla wake. Mimi ni Ahmed Mohamed Kanasi, moja kwa moja kupitia ZBC2 nane ambao mepigwa mpira Abdul Hakim, mlinda mlango ameonyaka, ingizwa ndani ile Simai tuwapasa kichwa, piga acrobatic kick, lakini imeshindwa kulenga lango na anakwenda kurusha mpira Ali Mkadam Zubeir. Amepewa Ali Mkadam, amempindua mtu, ingizwa cross ile, nafasi nzuri, pangua mlinda mlango Mkadama anaingia nao, imesetiwa lakini mpira umekwenda nje na ni goal kick. Anazungumza zungumza na Saidi Udindi, ingizwa kona, Saidi Udindi, mpira umempita, imewekwa moja ndani, Rashid toa pasi ya kichwa, imefika Suleiman Abdul Hakim Naim, Abdul Hakim, imepigwa pasi refu ile, ingizwa ndani. Haya, ameonao lakini mwamuzi amemeza penga, ni clear penalty, hapana shaka. Amekuwa flexible Udindi, ingizwa moja ile pale, mlinda mlango ametokea kwenda mpira nje, unatupa mpira. Haya, wanaondoka timu ya Mafunzo, safari hiyo imeshaanzishwa. Ametenda madhambi na yupo chini Mwinyi Mohamed. Angalia makosa yaliyotendwa, hapakuwa na shaka mwamuzi aliiona ile, alikuwa anatishia tishia, alitaka kutema mate hivi. Haya, Abdul Hakim Naim amejaribu kutaka kuivusha katika ukuta, naye inakuwa ni kona. Ingizwa cross moja tu, imegongwa kichwa, lakini mpira umeshindwa kulenga lango na anaondoka nao mpira. Aidi anasoma soma jezi ile. Haya, Mwinyi ameiweka nzuri, Abdul Hakim Naim, Abdul Hakim, Ali Khatib Nzagi, Yahya Karoa ametaka kuikevu, lakini ni timu ambayo ilianzishwa tokea mwaka 1967. Nafasi nzuri hiyo, Abel Simwinga na mlinda mlango yupo chini, mlinda mlango. Wataalamu wa afya wanaitwa haraka haraka waje wamgangue, ampe huyu zigongo moja moja tu, one touch football kuta, lakini umekataa. Mambo mpera mpera, Mohamed ameweka kwa Ali Khatib. Haya, Abel Simwinga, nafasi nzuri ya counter attack. Abel mlinda mlango amekaa imara, kona. Mpira dhambu, mpira kona umechongwa ndani ule. Umekwenda Ali Khatibu Nzagi.
Mohamed Ayub, mwamuzi anaingia mfukoni, anampa kadi ya njano kumwonya, kumwambia imewekwa moja ndani ile nafasi ya Abdurrahim Sefa ambaye ameshaotea. Anatumia ufundi, anajua pia kuwa na sifa ile. Kitasa cha boli hichi kwa upande wa timu ya Uhamiaji, ingizwa cross ndani kule, ameondosha juu, kataliwa. Mlinda mlango ameondosha mpira vizuri kabisa, kona. Ingizwa kona ndani ile, unapigwa mpira mmoja, mlinda mlango mpira kama aliutema hivi. Haya, Rashid Abdallah Gaska, Rashid Abdallah anaukimbilia mpira, amewahi vizuri kabisa. Rashid, imepigwa shuti lakini imekosa nguvu. Mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano. Ameopoza mpira Said Rashid Gaska, imewekwa hiyo moja. Mohamed ameutoa mpira nje wa kurushwa. Sasa tunapumulia dakika za kuongezwa na muda wote kuanzia sasa zitakamilika nusu ya kwanza. Haya, Abdul Hakim Naim, shambulizi zuri hilo. Abdul Hakim ameshaingia ndani kule, Abdul anakwenda kuwapiga chanyoka kile na anawachungulia. Alipeleka sumu kali kwa mlinda mlango wa timu ya Uhamiaji, kaenda kumlaza basi na kushindwa kupangua mpira. Mafunzo moja, hesabu zimekubali. Ni uzembe pia wa walinzi wa kati, wakabaki kumwangalia tu, kasi yake ilikuwa nzuri. Abdul Hakim Naim mzee donoa kama nyoka na kuwachungulia. 1-0, Mafunzo moja, Uhamiaji 0. Makosa ametendwa, umeanza mpira haraka haraka. Abel Simwinga ameweka nzuri ile, mlinda mlango amenyaka. Na dakika 45 zimekamilika katika uwanja wa Amani. Mwamuzi anaangalia saa yake na tayari anakwenda kuruhusu kuanza kwa ngwe hii. Ameweka nao vizuri Abel Simwinga. Abdul, kijana mdogo kabisa ambaye ametokea katika akademi ya timu ya Uhamiaji, ameutanguliza mpira Abel Simwinga. Kasi yake nzuri, ameulazimisha tena, ameramba nyasi mtu, amekataa na ni kona. Ingizwa cross ndani, Idi konga kichwa mpira, pigo tena Abel Yahya Haji Karoa, ni Yahya Haji Karoa. Matokeo sasa ni pacha 1-1. Akapigwa kwa guu lake la shoto, angalia hiyo, alipiga kichwa akamgonga, akauongezea mpira nguvu, ukaenda moja kwa moja. 1-1, 1-1.
Dakika 47 timu ya Uhamiaji wanasawazisha bao iliyofungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 7 Yahya Haji Karoa.
Mafunzo moja, Uhamiaji moja. Kazi nzuri kabisa. Yahya Haji Karoa anakwenda kuzidisha kikapu chake kile.
Uhamiaji 1, Mafunzo 1.
Haya, wanakwenda timu ya Mafunzo, ametendwa madhambi. Saif Baus, Abdul Hakim ameivusha na imepaa juu. Abdul Hafidh Abubakar, kijana ambaye ana uwezo mzuri, yuko ndani refu, imeshindwa kuzaa matunda. Yahya Karoa ingizwa ndani kule, Abdul Hafidh ametolewa. Timu ya Mafunzo ndipo ambapo alimuona kijana huyu, ingizwa cross ile, mlinda mlango ameunyaka mpira. Ibrahim Nafasi yake ambayo anakwenda kuichukua ni Abubakar Khamis. Rashid na Kabumbu. Rashid anaingia. Rashid! Kona. Kimo chake sio kikubwa sana, lakini aliweza kuipangua kona ile. Ramadhan Khamis Mohamed ameshaingiza ndani, gonga kichwa, ondoshwa mpira. Ingizwa cross. Abdul Hakim Naim, Rashid, nafasi nzuri Simai, kuna mpira nje. Edi, nafasi nzuri Abel Simwinga ameingia ndani kule, Abel kona. Abdul Hakim Naim ingiza mpira mrefu ndani kule, mlinda mlango ameupanchi mpira lakini bado yuko chini. Mwamuzi amesimamisha kabumbu. Wataalamu wa afya wanaitwa kuja kumgangua kangua, ambaye ana jumla ya mabao 8. Mlinda mlango amesha kwa sawa sawa, aliangaliwa angaliwa na kuulizwa vipi utaweza kuona vizuri, linamwambia anapaswa kuwa na utulivu wa kutosha. Wadi Ndende Juma anachukua nafasi ya Rajab Kasim Rajab ambaye amekuwa na kiwango kizuri. Abdurrahim imewekwa mbele. Haya, Abdul Hakim Naim, nafasi nzuri hiyo, ameweka kwa Rashid. Rashid! What a beautiful moment kwa upande wao timu ya Mafunzo, na ni shambulizi la kwanza. Mlinda mlango Wadi Ndende Juma ameshindwa kulizuia. Mpango mzuri ule umefanywa na washambuliaji wa timu ya Mafunzo. Wadi Ndende Juma akabaki kudaka tu pepo ule. 2-1, Mafunzo 2, Uhamiaji 1. Kazi nzuri kabisa. Ingizwa ndani, Ali Khatib, Abdul Hakim Naima, Abu umempenya mpira, Yahya Karoa na anakwenda kupewa kadi ya njano, ile haikuwa na shaka. Mohamed Haji alikwenda kumpapatua ile ikawa ni vita kwelikweli, na Mikidadi anapewa kadi ya njano naye anakwenda nje. Mohamed Said nafasi yake anachukuliwa na Yasir, analazimisha ile. Haya, Ahmed, nafasi nzuri, Ahmed amechepu ndani kule, na mlango ameonyaka mpira. Haya, ingizwa ndani kule, moja, nafasi nzuri kwenda nje, umewekwa mpira ndani mrefu huo, Abdul, nafasi nzuri, Abdul. Haya, bado anapoza mpira pale, Yahya Karoa amekataa. Ahmed, angalia nafasi hiyo ambayo wameitengeneza timu ya Uhamiaji, utulivu tu. Mashabiki nao wanaona shughuli kama ndivyo hivyo. Wa pili huyo.
Ongezwa kabla ya mchezo kukamilika.
Haya, imewekwa pembeni huku, Yahya Karoa, nafasi hiyo, Abdul memfinya mtu akubali. Abdul amemwekea tena kama ile, nafasi nzuri, Rashid, mpira umepaa juu na mbawa zake zile. Ni Ramadhan Khamis Mohamed, ingizwa cross. Haya, ameunyaka mpira vizuri.
Lakini hali imekuwa tofauti. Ali Khatibu Nzagi ndani ya 18 kule, mwamuzi amemeza penga, ametendewa madhambi ya wazi kabisa, na wachezaji wanakwenda kumsukuma mwamuzi. Pressure imekuwa kubwa, ilikuwa ni clear penalty, alikwenda kuangushwa katika eneo la hatari. Mwamuzi anamzongazonga, vita hiyo. Kama mchezo wa mpira usingelikuwa fair play, basi hapa zingeliruka ngumi. Adam anamtolea macho kama kijusa aliyebana na mlango vile, wanaona hajafanya maamuzi sahihi, mwamuzi hajawakosha, alikuwa amekabia mkaba umechomoka. Assistant coach, kuna mtu anakwenda kupewa kadi nyekundu na ni Nasir, ni Adam Ali Isa anakwenda kumaliza mzunguko kwa kupewa kadi nyekundu. Amepiga mpira Jumi Kidadi, imekataliwa kwa kichwa. Mwamuzi wa kati Hamiar Mohsin Kamara amezimaliza dakika 90 za mchezo na mambo yakiwa ni 2-1.
Dakika 90 zimekamilika mchezo wa 117 kati ya Uhamiaji dhidi ya Mafunzo, timu ya Mafunzo ikiondoka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Uhamiaji.
Timu ya Mafunzo wanaondoka na ushindi na Uhamiaji bado hawajaridhishwa, wanakwenda kumzonga zonga mwamuzi.
Mwendelezo wa Ligi Kuu Soka ya Zanzibar PBZ Premier League ni kesho Disemba 4, 2022. Kundemba watawakaribisha Taifa ya Ng'ombe.
Shughuli imekuwa nzito.